Wakizungumza na ZBC wamesema kwa miaka mingi wanauza bidhaa hiyo katika eneo lisiloridhisha na kutaka serikali watazame kwa jicho la huruma kwa kuwajengea soko. Wamesema wanafanya biashara hiyo ili wajikwamue na hali ya umaskini, lakini bado wamekuwa wakikaa karibu na barabara kusubiri wateja, eneo ambalo ni hatari kwa usalama wao.
Tunaiomba serikali kama serikali. Tukitaja serikali tumeutaja uongozi wote kuanzia ngazi ya shehia au ngazi ya sheha, kupitia jimbo, kupitia wilaya, kupitia mkoa, kupitia serikali kuu ya taifa. Tunaomba hii shehia ya Kikungwi. Hapa ndo wauzaji wakuu wa hizi chaza ambazo tunazitafuta. Kwa hiyo tunaomba pale pana soko. Yoyote ambaye anatoka mjini ana haja ya chaza anakuja Kikungwi. Lakini akija pale soko halioni, anaona hatari tupu ilokuwepo pale. Tunakosewa mabusa sie wenyewe na watoto wetu wanakuwepo pale. Kwa hiyo tunaiomba serikali kwa sauti pana itusikie, itujengee soko la uhakika.
Tunaiomba serikali tujengee soko la kuuzia chaza sisi wanawake, na ukizingatia ni walezi wa watoto.
Kamera ya biashara na uchumi ya ZBC ilipotembelea eneo hilo iliwakuta akina mama hao wakiwa katika harakati za kufanya biashara wakiwa karibu na barabara.
Hizi chaza wanapouza pale kina mama, wauzaji kina mama, na kina mama hawa wanakuwa kiukweli hali ya hatari sana. Tumekwenda tunawaelimisha, lakini sasa ukamwambia sikae hapa, utampa wapi? Kwa hivyo na huu uuzaji wa chaza tuweke Kikungwi nao kama soko la mkoa. Kwa hivyo serikali kama serikali tukishirikiana na mimi sheha, nafikiria tukianza kuweka soko pale, na hakika mabadiliko katika shehia ya Kikungwi yatabadilika kwa hali kubwa.
Nikiripoti kwa habari za biashara na uchumi, Mwanajuma Said, ZBC.